Na mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha ambapo nipo na mwinjilisti Alphonse Temba, huyu ni wa huduma ya Panuel. Tunachokizungumza kwa siku ya leo ni biashara ya usafirishaji binadamu. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya kupinga biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Tuko na mwinjilisti hapa, yeye tutazungumza naye kwa namna mbalimbali, namna ambavyo anaelewa, lakini pia nafasi ya kanisa katika swala zima la kutoa elimu kwa watu mbalimbali ikiwemo waumini katika swala zima la wao kuunga mkono jitihada hizi za kupinga biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Karibu sana. Naam, biashara hii ya usafirishaji wa binadamu ni kwa namna gani wewe unaifahamu au uelewa wako juu hasa ya biashara hii?
Okay, human trafficking human. Biashara ya kusafirisha wanadamu ni biashara ambayo imekuwa na kasi sana katika bara la Afrika na pia bara la Asia. Kwa miaka ya nyuma watu walianza kwenda Ulaya katika shughuli mbalimbali za hasa kazi za kwenda kufanya kazi za kibaharia. Watu wa mwanzo kabisa miaka ya 60 walianza kwenda 70 nje, walikuwa wanakimbilia hizo kazi, ndio kazi zilikuwa zinaonekana zinapendwa na watu wengi. Kwa hiyo wakawa wanakwenda kwenye kufanya kazi meli mbalimbali kwa Ureno, kwa Ulaya na mataifa mengine. Lakini kadri karne inazidi kuongezeka, teknolojia inaongezeka, na wakajikuta cheap labor wengi wamekuwa watu wanakwenda kule, na masuala ya machafuko yalivyoanza sasa kwenye nchi za Afrika ikawa ni advantage tena ya baadhi ya watu kutoka mataifa mbalimbali kwenda kwenye nchi za Ulaya na Marekani, na ama kwenda kule kwa kusafiri kwa njia haramu ama kwa kutumia njia halali, lakini mtu anafika kule anatupa pasipoti, anajilipua kwamba ni mkimbizi, basi anapata zile haki za ukimbizi. Kwa hiyo kwa na hiyo. Lakini sasa ikaja kahamia hiyo, watu wanakwenda kwa njia za panya. Kwa njia za panya ndio inatumika sana, hasa kupitia maboti. Ukanda tunaona kwa ukanda wa Afrika, mwishoni mpakani mwa Europe, yako maboti yamekuwa yakizamishwa, saa nyingine watu wamekuwa wakifa na watu wamekuwa wakishikwa, na saa nyingine tunaona kwenye YouTube baadhi ya watu wanateswa kwa sababu ya kwenda namna hiyo, na wengine wamekuwa wakitumikishwa kingono pia. Tunakumbuka hata kama sio mwaka jana, kuna watu walikamatwa kutoka Asia hapa Tanzania, mabinti wengi tulikamatwa, wakakutwa kwamba waliletwa hapa kwa group kutumikishwa kingono kwenye biashara, na nadhani walirudishwa. Kwa ni biashara imekuleta athari kubwa sana. Lakini sasa hivi tunaweza kuona kwamba nchi za Ulaya zimedhibiti sana kwa kiwango kikubwa. Matokeo yake sasa hii biashara imerudi kwa sisi kwa mataifa ya Afrika kwa Afrika. Kwa mfano sasa hivi biashara hii imekuwa ikienda sana South Africa. Hakuna wasiojua, tunaona Wasomali na Waethiopia wakipita kwa wengi sana. Lakini unakuta bado kuna connection na baadhi ya Watanzania hapa wakiwa link na wanatumia baadhi ya maeneo kuwaficha au nyumba. Serikali imekuja juu na ziko sheria nyingi kali zimewekwa pamoja na kusizi nyumba ambayo na watu kushtakiwa kwa kifungo kirefu, lakini watu wamebidi kubuni mbinu mbalimbali. Na shida kubwa tulionayo Tanzania ni kwa sababu tumezungukwa ukanda mmoja na bahari. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta ziko boti zinakuja nazo, watu wanakuja na maboti na mashua, alafu kwa njia ambazo tunashindwa kuona, kwa sababu kuna njia za mipaka, na nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ina mipaka mingi. Lakini pia tuna bahari ambayo kuna wavuvi pia. Kwa hiyo saa nyingine hata vyombo vyetu vya usalama unaweza kufikiri watu wanafanya uvuvi, kumbe ni ndio hiyo biashara inapita.
Labda na tunashuhudia ndiyo biashara hiyo inapita, na Tanzania ni miongoni mwa wahanga kwa sababu tumekuwa tukishuhudia jitihada nzuri zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama katika swala zima la kuwakamata hawa wanaokuwa wanapita nchini wasiokuwa na vibali maalum. Lakini pia nafasi nyinyi kama viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa namna gani mnazungumza na waumini wenu kuhusiana na athari za biashara hii?
Yeah, actually nafasi ni kubwa ya kuzungumza, kwa maana ya hata kwenye uinjilisti unapofanya mikutano ya nje. Of course kazi ya huduma za dini ni kutengeneza maisha ya watu ya kiroho, lakini pia kufanya waheshimu serikali na kutii serikali. Lakini sasa shida kubwa tunakuja ni mfumo. Tunashukuru sasa hivi nchi ya Tanzania tunaona kwamba mwelekeo ni mzuri, lakini najaribu kuzungumza nini athari inakuwa kubwa, kwa sababu ni swala ambalo ni mtambuka, linahusiana na mataifa mbalimbali. Kwa shida kubwa inakuja, baadhi ya serikali zinakuwa na udhaifu kwamba ndani ya serikali hiyo hiyo rais anaweza akawa mzuri, waziri mkuu akawa mzuri, watendaji wakawa, lakini kukawa na watu wa chini wenye mamlaka. Kwa mfano kule mipakani kuna maskari, kuna watu wa ulinzi, kuna watu wa immigration. Sasa wale watu wanaweza kaamua kuona kitu, wakachukua mfano, wakachukua fedha, watu wakapita, Sasa saa nyingine huwezi kulaumu uongozi kwa sababu ni watu binafsi mmoja mmoja ambao wanakuwa corrupt. Sasa hizi ni vitu ambavyo vimekuwa vikichangia. Lakini pia maisha ya kisiasa, hasa pale mara nyingi siasa imekuwa ni mbaya na ni nzuri. Pale ambako siasa inaingia kufanya watu wanakuwa na magurupu ya kugombana au kutafutana au kufanya nini, matokeo yake watu wanakimbia. Na ndio maana una nchi kama ya Botswana na Namibia huwezi kusikia, na sijawahi kusikia hata ukigugu mahali kuna Mswana au Mnamibia amepelekwa kwenye hiyo biashara, ni mtu anaenda kutafuta maisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kwamba hii biashara inasaidiwa sana na serikali yenyewe, wale wafanyakazi ambao ni public figure walioajiriwa kufanya kazi kwa kutii sheria na kupenda nchi na uzalendo, kwa sababu wanapofanya hiyo kazi inawasaidia sana ku make sure kwamba wanaweza kupambana na haya makundi. Na sasa shida kubwa inakuja, kwa mfano Tanzania tunaweza kuona watu wanakamatwa Morogoro, watu wanakamatwa Iringa na wanakamatwa kwa mamia watu. Sasa tunapata shida nyingine kubwa sana ni hii tuliona Mheshimiwa Rais alifanya kule Mwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anafanya kazi nzuri sana, John Pombe Magufuli ameenda gereza la Butimba, Bugando, Butimba sijui, akatoa baadhi ya wafungwa ambao wameonewa. Lakini cha ajabu alichosema kwamba tumeona idadi ya watu wanazidi kuwa wengi, msongamano wa watu, lakini pia hao wanakamatwa kwa wingi. Sasa shida moja tulionayo sisi ni kwamba tunavyowakamata tunawaweka magerezani, tunawaweka magerezani, tunawahudumia kwa hela za ndani, alafu tena space mle hakuna. Matokeo yake wanaweza pia wakawafundisha wale watu wetu ubaya. Kwa hiyo unaweza kukuta tuna athari pia. Hiyo athari nyingine ambayo ni internal athari. Na ndio maana kuna kipindi fulani wakati Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani, tuliwahi kufanya kipindi hapa ITV. Mimi nilishauri kitu kimoja kwamba hawa watu kwa sababu ya sheria za Umoja wa Mataifa, ukishamkamata mtu kama huyu unatakiwa umtunze na unatakiwa umsafirishe kwa ndege arudi kwao. Kwa sababu tena huwezi kumwambia unapita Kenya eti uendelea. Kwa sababu utampitishaje Kenya? Lazima umrushe kwa ndege au nchi yake ije imchukue. Sasa unakuta anapozidi kukaa hapa inakuwa jam kubwa sana. Na ndio maana kuna nchi nyingine hata kama Dubai, ukikamatwa tu wewe sijui passport ime expire au nini, unapigwa tu fine ya dola 50, unapewa masaa 24 uondoke. Sasa ukikamatwa tena kama uko ndani ya nchi ndio unaanza kushughulikiwa. Ndio nikashauri kwamba kipindi fulani kwamba kupunguza gharama nchi tunayoingia. Maana rais aliuliza pale siku ile kwamba mnatumia shilingi ngapi kwa siku? Ikaonekana zaidi ya milioni 2 kulisha wafungwa. Sasa tunavyozidi kuwajaza sisi tunaumia sisi.
Nafasi ya viongozi wa dini pia bado swali langu nahisi kama hukulipata vizuri. Nyinyi viongozi wa dini ni kwa namna gani mnaongea na waumini wenu kuhusiana na biashara hii haramu?
Ni ndio maana nikasema nafasi tunakemea na kuzungumza, lakini uwezo ukafanya chochote kwa sababu this is business. Na ndio maana nikasema hii yote inakwenda kutokana na mfumo mzuri wa siasa na kiuchumi. Na ndio maana kwa mfano wa nchi ya Botswana na Namibia havina vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Maisha yao yamekuwa mazuri. Ndio maana tunasema sasa hivi tunashukuru kwamba tunaweza kuona mwelekeo katika nchi unaenda vizuri. Kuna vitu vingi makando kando mengi yanaondolewa, serikali inawajibika. Kwa hiyo inaweza kawafanya Watanzania wasipende kuingia ile. Ila sasa tuna shida nyingine ya watu wanaopita. Sisi tulikuwa na shida ya Watanzania kwenda nje. Tulikuwa na shida Tanzania hata kwenda wadada zetu kwenda huko Dubai kufanya kazi, wanadhalilishwa kingono. Na sasa at least sasa hivi nafasi ya Watanzania kukimbia nchi imepotea kwa sababu wanaona matumaini. Sasa kuna shida ya pili ya watu kupita kama corridor kwenye nchi ambayo sasa hatuwajui. Mfano mimi nakaa sasa hivi kuna group limekamatwa labda pale Vigwaza kwenye shamba la Nako. Na tumeona mwenyekiti wa Vigwaza pale Koma akifanya kazi kubwa sana na serikali ya kijiji kukamata makundi makundi makundi. Kwa hiyo sasa shida, kitu kingine labda niseme hivi kinachotusaidia, na labda nitumie wakati huu kupongeza TCRA, mamlaka ya mawasiliano.
Mawasiliano.
Imefanya kitu kizuri kwamba imeweza kutoa nafasi nyingi za radio at least karibu kila wilaya nchi nzima. Sasa kunakuwa na more awareness. Kwa hiyo ni jukumu sasa la serikali na wataalamu kuongea na hizi radio, kuwa na program maalum kama naona tunavyofanya hapa sasa hivi, tunavyofanya kwenye ITV hapa, ni kitu kizuri sana. Hii ni awareness. Sasa kwa sababu nchi inahitaji more awareness information kwa jamii. Kwa hiyo TCRA inaweza nikaipongeza kwa kazi wanaifanya nzuri, kuendelea kutoa nafasi kwa at least sasa hivi karibu kila wilaya au karibu kila mkoa kuna radio. Zile local radio zinaweza zikasaidia sasa hata kama kuna chochote kinachotokea pale kwa usalama eneo husika, kukawa na information na zikaendelea kusaidia. Kwa hiyo hizi ni moja pia ya vitu ambavyo vinafanyika.
Labda katika swala zima la udhibiti, nguvu zaidi unahisi ielekezwe wapi katika kudhibiti biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu?
Nguvu kubwa kwa mfumo wa sasa hivi na karne tunayokwenda, teknolojia ndio inaingizwa, nguvu kubwa inaingizwa, impact kubwa inaingizwa kwenye teknolojia kwa maana ya awareness.
Hata ukiangalia sasa hivi Marekani inalindwa sana kwa gharama nyingi ya teknolojia, taarifa na watu kupata taarifa. Kwa hiyo serikali nyingi za Kiafrika unakuta hakuna bajeti zinazokuwa mabungeni za kupeleka awarenesses na kutumia vyombo vyake na vyombo mbadala kama hivi, kama tunaona ITV na kadhalika, kwa ajili ya kuleta taarifa mbalimbali. Kwa hiyo awareness ni kitu ambacho kinataka ili nini? Kuamsha watu uelewa zaidi, kwa sababu shule haiishi. Kwa hiyo kuna watu tumekaa kwa marika tofauti, watu wana mambo mengi, na kadri uchumi unavyozidi kuwa, watu wanazidi kufight kwa uchumi, ni kadri watu wanakuwa na vitu vingine hawafuatilii sana, lakini pale tunapata alert, na ndio maana leo hii tunaweza kuona kwamba Tanzania ndio nchi inayoongoza Afrika kuwa na vyombo vingi sana vya kitaarifa, kwa maana mifumo mingi, radio, hizi WhatsApp, TV online na TV na radio station na kadhalika. Watu wengi hawajui hilo na inasaidia. Sasa shida moja ni kwamba tunatumia sana hizi kwenye mambo ya siasa. Yaani ifike wakati wa Tanzania pia tupate mambo ya kiuchumi, kama tunaona sasa hivi kuna ugeni unakuja, tuone namna gani fursa, alafu kama nguvu tunatumia kwenye mambo ya siasa na nini, tukatumia kwenye nguvu nyingine hivi, nadhani pia kutakuwa na udhibiti mzuri sana watu kuelewa. Lakini zaidi ya yote ni kwamba tuendelee pia kutoa ripoti kwa vyombo vya usalama, lakini na wenyewe watumie wa play part kwenye kile kiapo chao ku make sure kwamba hawawi corrupt, ili sasa waweze kuisaidia taifa. Kwa sababu hii mipaka inavyozidi kubanwa sana, tunakumbuka kipindi cha nyuma tembo alikuwa anauliwa kama senene. Leo hii usikii, hatujasikia kabisa tembo anakufa, tembo anaongezeka. Ni kwa sababu sasa hivi wanasikia Tanzania huwezi kwenda kuua tembo. Sasa kama hii unaona kwamba Tanzania huwezi kwenda kuua tembo, ijulikane kwamba Tanzania watu hawezi kupitisha magrupu ya watu kwenda nchi nyingine. Na hii pia inasaidia, kama vile tunashukuru kituo cha ITV kinafanya kazi kubwa pia. Hii ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo pia naomba Bunge la Jamhuri ya Muungano watunge sheria ya kuwa na bajeti ya kufanya vitu kama hivi. Pia waje walipie kwenye vyombo kama hivi, kwa sababu tunajiendesha kwa biashara, ili pia watu waendelee kupata taarifa. Ndio kitu ambacho ni prime. Nchi ya Botswana kuna gazeti linaloitwa Daily News, linatoka every day for free kwa kila mtu, for awareness.
Naam, shukrani sana.
Special for awareness. Thank you.
Na mtazamaji wa ITV, nilikuwa na mwinjilisti Alphonse Temba, huyu wa huduma ya Panueli, tulikuwa tukizungumza namna ambavyo biashara ya usafirishaji binadamu, namna ambavyo inaweza kuleta athari katika nchi ya Tanzania lakini pamoja na dunia kwa ujumla. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutazama vipindi vinavyofuata.